Kwanza moja ya kitu ambacho mwalimu anakisisitiza sana kwa wachezaji ni kuwaheshimu wapinzani, kwa sababu ni ukweli ambao upo wazi. Tunakwenda kucheza na timu ngumu, timu bora, bingwa mtetezi, timu ambayo ina wachezaji wengi bora wenye kuamua matokeo. Kwa hiyo jambo ambalo mwalimu anajaribu kuasisitiza ni kuwa makini na kupambana mpaka mwisho kwenye kila dakika ya mchezo mpaka pale ambapo mchezo utakuwa umemalizika. Na ukizingatia ni timu ambayo imetoka kufanya vizuri kwenye mechi mbili mfululizo ikicheza vizuri, sisi tukikosa matokeo kwenye mechi yetu iliyopita. Kwa hiyo kutakuwa kuna pressure mbili za tofauti hapo. Sisi tukiwa tuna pressure ya kutorudia makosa kwa maana kutofungwa tena mchezo mwingine, lakini wenzetu wakiwa na pressure ya kuendelea kufanya vizuri kwenye mechi zao kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo walimu wamejaribu kutengeneza hayo mazingira kwenye akili za wachezaji ili basi kuhakikisha hatuyarudii makosa ambayo yalitokea kwenye mchezo uliopita.
Kocha Young Africans amekuja hivi karibuni Said Lamovic, unaona performance yake inazidi kuimarika, michezo inazidi kushinda mfululizo. Prince Mpumelelo Dube katika safu ya ushambuliaji. Unadhani Young Africans katika huu mchezo wa ushambuliaji wake hawa ni hatari, tishio zaidi? Mabeki wenu wamejipanga?
Moja ya jambo ambalo Young Africans wanatakiwa walifahamu ni kwamba wanakwenda kukutana na timu bora, wanakwenda kukutana na timu ngumu, wanakwenda kukutana na wachezaji ambao wanafahamu namna ya kucheza na wachezaji wa aina ya Young Africans. Kwa hiyo sisi tumejidhatiti na ni mechi ambayo tumekuja kushinda. Tumetoka Babati, hatujaja kupoteza kwenye huo mchezo. Tumekuja kushinda huo mchezo. Yes, umewataja hapo wachezaji ambao ni kama wameamka hivi, lakini kwenye mechi yetu wanakwenda tena kulala. Kwa sababu moja ya eneo ambalo mwalimu amekuwa akilifanyia sana kazi ni kwenye eneo la ulinzi, hususan kuelekea kwenye hii mechi. Kwa hiyo lazima wajiandae. Hautokuwa mchezo mwepesi kwao. Sisi tumetengeneza mbinu ya kuwazuia na hakika sisi ndio ambao tutacheka zaidi kwenye huo mchezo kuliko wao namna ambavyo wanafikiria.
Labda yeye haiogopeshi kwa nyie kwa Ally Kamwe kuja na msemo wake gusa achia weka pale.
Sisi mbele mbele yao. Yaani gusa achia weka pale. Sisi mbele mbele yao. Nafikiri ni kamfumo ambako kanafanya kazi kwenye timu ambazo sio nzuri kama ambavyo ilivyo timu yetu. Sisi timu yetu bora. Yaani ni timu ambayo inacheza vizuri zaidi ya wao namna ambavyo wanacheza. Hatutishwi na maneno yao, hatutishwi na misemo yao, kwa sababu hata sisi tuna misemo yetu. Kama mbwai iwe mbwai, mbele mbele yao, hakuna kamwambia nani. Kwa hiyo yote hii inachagiza sisi motisha kuelekea kwenye huo mchezo. Wao wana hiyo wanasema Sisi ni mbele mbele yao.
gusa achia weka pale.
Wao sio wanagusa achia weka pale. Kwa wanapogusa sisi tupo.
Bwana, kila anayetua Yanga anakula 3, 4 kuendelea.
Sisi watu tufunga hayo magoli. Zitageuka hizo, vice versa is true. Ngapi? 3, 4, vice versa is true. Na mimi niwaambie pia mashabiki wa Young Africans, kesho waje na vidonge. Wanaoumwa pressure waje na vidonge vya pressure, wenye kisukari waje na vidonge vya kisukari, kwa sababu tunakwenda kuwashangaza. Tunakwenda kuibadilisha ile KMC complex juu chini. Tunakwenda kuibadilisha rangi kuwa nyeupe na nyeusi. Hayo ndio matarajio yetu. Sisi hatuna pressure na huo mchezo, wao ndio wenye pressure. Tumekuja kuchukua alama tatu kwenye mgongo wao kwa sababu tunataka tuufunge mwaka vizuri tukiwa tumefurahi. Hizi alama tatu za Dar es Salaam sisi pia tunazihitaji.
Bwana Kisu, nakumbuka mara ya mwisho pale kucheza na mkubwa wa damu.
Sasa tulikuwa tujajipata pale Petro. Yaani pale tulicheza na Ndimbe na Nyau, tulikuwa tujajipata. Sasa hivi anakuja Ndimbe na Nyau mwingine, tumeshajipata. Ni burudani, yani tushajipata. Unajua tulifungwa 4 kwenye ule uwanja. Watu wote mnafahamu tumetoka kwenye matatizo ya namna gani, lakini sasa hivi tuko vizuri. Alafu mbaya zaidi kwa Yanga, tunakwenda kucheza nao tukiwa tumefanya sajili mpya. Petro ni mtu wa mpira, Mtenja Lubano unamjua. Anakwenda kwenye kiungo, kwenye eneo la kiungo hapa anakwenda kufanya shughuli zake. Na yule tumempa kazi maalum ya kufanya kwenye mchezo wa kesho.
Kazi gani?
Mtaiona? Atakuwa anakatakata pale mawasiliano pale.
Mbele ya Pacome.
Yes, ana breach. Na sisi pia tunampaka Mtenje breach kesho.
Mbele ya Aziz Ki.
Asi ana breach yule. Na sisi pia tunampiga breach Mtenja Lubano. Hakuna cha udaktari. Yule sasa yule ni dokta wa madokta, mpasuaji. Yaani kesho kazi yake ni kuzima switch, kuzima zile taa, yale mawasiliano pale kesho anakwenda kuyakata. Achana na Mtenja Lubano kaka.
Bwana, golikipa wenu Fikirini Bakari ambaye amedaka mechi pengine nyingi.
Ndio.
Na mnaenda kukutana na Prince Dube ambaye amekuwa katika moto wa ufungaji.
Tuna John Noble, mchezaji wa zamani wa Enyimba, jitu fulani hivi kubwa. Na leo asubuhi kwenye chai nilikaa naye kwenye meza moja. Nikawa namwambia bwana, hawa mabwana wanasema wewe unafungisha kwenye kila mechi, si ndio? Jibu ambalo amenipa, kesho ndo siku ya kwanza ambayo yeye anakwenda kutengeneza rekodi ya kuwa na clean sheet.
Clean sheet mbele ya Dube.
Mbele ya Dube, mbele ya nani mwingine? Wataje wote. Mbele ya Mzize, mtaje mwingine? Hakuna shoot on target hata moja ambayo itapigwa kwenye mchezo wa kesho. Kwanza kitu ambacho tumekubaliana, Mpemba Mkristo Laurian Omar Makame yeye kawaambia mabeki wenzake kazi zote chafu amwachie yeye. Na wakati nakuja hapa kaenda saluni kutengeneza zile rasta zile zitasimama hivi. Kwa hiyo ile mipira ya juu yote ile atakuwa anaicheza yeye kaka. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ndugu zangu, mchezo wa kesho ni mchezo wa alama tatu kwa Fountain Gate Football Club na Yanga hawataambulia chochote.
Wanababati wenyewe wanaiongelea vipi timu yao kuelekea kwenye mchezo huo?
Sio kuiongelea tu, mashabiki wetu wa Babati wako njiani. Nafikiri kwenye jioni fulani hivi watakuwa wameingia Dar es Salaam, na kesho tunakwenda kuwafundisha mashabiki wa Yanga namna ya kuipenda timu na kuishangilia na kuisapoti kwenye nyakati zote ngumu pamoja na nyakati nzuri. Kwa hiyo wao pia wanaamini kwamba alama tatu zipo na ndio maana wamesafiri kuja kutusapoti kwenye mchezo wa kesho.